Na kuvunja mahoteli na kuiba laptop za watalii ambaye alikamatwa na tulifanikiwa kurescue hizi laptop 6 pamoja na hii kamera ambazo alikuwa anaiba hoteli sana zile za kitalii, ndio alikuwa anaingia anavunja anaiba hizi laptop. Hizi ndio vifaa ambavyo tuliwakamata na wale wavuvi haramu ambavyo walikuwa wanavitumia kwa ajili ya kufanya uvuvi haramu. Hii ndio ile engine yenye horsepower 15 aina ya Yamaha pamoja na vifaa vya kuogelea ambavyo wanavitumia wakati wa wanapofanya uvuvi haramu pamoja na mitungi ya gesi. Na hizi ndio hizo pembe za ndovu. Katika operation ya kupambana na majangili tumefanikiwa kukamata hizi pembe za ndovu mbili, lakini pia pembe za ndovu nyingine mbili zimesalimishwa huko Korogwe leo baada ya watuhumiwa kuona moto tunaowapelekea wakaona wazisalimishe hizo pembe za ndovu walizokuwa wameiba.
Alikuwa anatumia pikipiki huyu wa
Na hii pikipiki ndio huyo ambaye aliyekuwa na hizi nyara za serikali. Hii ndio silaha ambazo zimesalimishwa na wananchi kwa hiari yao kabisa, ambazo zilikuwa zinamilikiwa visivyo halali, rifle 6 na magobole 55. Na naomba nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Tanga. Kwanza kabisa nawashukuru kwa ushirikiano walioutoa kwa jeshi la polisi. Mafanikio haya yote tusingeyapata kama sio kwa ushirikiano wao. Lakini mbaya zaidi kuna wale ambao wanatoa uvumi mbalimbali. Oh, kuna mama kapasuliwa tumbo na vitu kama hivyo. Naomba niwaase wananchi wa mkoa wa Tanga. Jeshi la polisi liko imara. Kama una taarifa zozote za mtu kufanyiwa vitendo vya uhalifu, namba za simu kila siku nazitoa na vikao mbalimbali. Leteni taarifa hizo vituo vya polisi kuliko kueneza uvumi usiokuwa na maana. Tunaanza kuogofya wananchi. Kama zile taarifa za uvumi wa mama kutobolewa tumbo, sijawahi kupata mlalamikaji na hazipo. Kwa hiyo wale wote watakaoendelea kuvumisha haya nitawakamata na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Lakini niwaase wananchi wa Tanga kwamba kwa sasa jeshi la polisi mkoa wa Tanga tuko imara, operesheni mbalimbali zinaendelea, hali ya mkoa wa Tanga ni shwari, lakini bado kwa mwezi huu wa 11, 12 kuelekea mwisho wa mwaka tuna operesheni mbalimbali ambazo tunaendelea kuzifanya kupambana na wahalifu na uhalifu, lakini hasa usalama barabarani. Jana nilianza kwa kukagua mabasi yote yanayotoka mkoa wa Tanga kuhakikisha kwamba wananchi wetu wako salama, lakini operesheni hii itaendelea kila siku. Kila basi litakalotoka ndani ya mkoa wa Tanga tutaifanyia ukaguzi, lakini sitachagua eneo la kufanya ukaguzi kwa sababu najua kipindi hiki watu wanatoa mabasi wanapitisha njia za panya, na kwenyewe barabarani huko nitayasimamisha na kuyafanyia ukaguzi.